Shule zimelazimika kutoa maji kwa wanafunzi kunawa na sabuni kabla ya kuingia madarasani, kuvalia barakoa mbali na kufanyiwa vipimo kwa kiwango cha joto mwilini. Tunawapata wanafunzi hawa wakifanya usafi shuleni. Hapa swala la kukaa mita moja inakuwa ni tatizo, na hata wengine wakikumbushwa kuvaa barakoa vizuri. Kwa wengine barakoa zenyewe ni kubwa zaidi, kwani hazistiri kichwa, hazistiri masikio, huku wengine wakionekana kuteremsha barakoa kiasi ili wapumue vema.
Swala la kutangamana, mimi naomba kusema ni swala nyeti na ni gumu zaidi, kwa sababu unapoangalia wanafunzi katika shule hii ni wengi. Hawa ambao unawaona, tumejaribu kuzuia tu wengine hata wasije, lakini ikiwa watafika hapa wote, mambo yatakuwa si mazuri.
Na uwanjani je?
Kutokana na taratibu mpya za Wizara ya Elimu, wanafunzi wanavaa barakoa darasani na barakoa michezoni.
Wanaonekana wakikumbatiana, ishara kwamba hawajakuwa pamoja kwa muda mrefu, huku wote wakisahau masharti ya Wizara ya Afya.
Kuna michezo ambayo serikali vile imetueleza hastahili kuwa na michezo muhula huu. Michezo ambayo imekubaliwa katika curriculum ya masomo. Lakini tulisahau kwamba kuna michezo ya watoto ambayo haijulikani. Mtoto wa kawaida kama ako katika hali zake za afya hatakosa kucheza na watoto wengine.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa Wizara ya Elimu kuona kwamba ni vipi watahakikisha maagizo aliyotoa yanatimizwa, huku Wakenya wakisubiri shule zifunguliwe kikamilifu.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.